Unaweza kusema Nicole Upatu, Upatu Nicole ama upatu wa Nicole. Hayo ni maneno ambayo sasa hivi ukiyatamka watu wengi watakuwa na kuelewa nini unamaanisha. Dada yetu Nicole amekutana na kisanga si majanga, kukamatwa na polisi, na hii inasemekana alikuwa anataka kutoroka kuelekea nje ya nchi. Wameenda kumkamatia airport inavyosemekana, kwenye eneo la Wambea wa Tanzania. Wawasilishaji habari wanasema kwamba alikamatiwa airport akiwa anashuka kwenye gari lake ya pinki, wakaja watu na maaskari wakamkamata na akapelekwa pale Oyster Bay polisi. Na sababu kubwa ya kukamatwa kwake inasemekana Nicole alikuwa anachezesha upatu. Upatu ni michezo ya kina mama. Kwa hiyo Nicole alikuwa anachezesha upatu. Kuna watu hawajapata pesa zao. Kuna watu watakuwa wana understand nikiwa nazungumzia hivyo kwamba kuna watu hawajapata pesa zao. Kuna wengi ambao wamedhulumiwa kupata pesa zao na nini vitu kama hivyo. So Nicole ni moja kati ya watu, na tunajua serikalini hili jambo la upatu tayari wao kama serikali ya Tanzania walishakataza, walishasema si jambo ambalo wao wanalihitaji, kwa sababu ni pesa ambazo hazipo kihalali kiserikali, lakini hazifahamiki. Ikitokea mkapigwa pesa, na dada zetu sasa hivi wanacheza miupatu ya hela nyingi, unakuta milioni 20, milioni 30, milioni 40 mpaka milioni 100. Tumeshatazama kwenye baadhi ya shughuli ambazo wanafanya sasa hivi, michezo ya kuchangishana pesa ama kutunzana pesa, unakuta pesa nyingi, mtu anatunzwa milioni 40, 50 mpaka 100. Huu ni upatu. Serikali haina taarifa na hili jambo. Kwa hiyo dada yetu Nicole amekutana na hichi kisanga cha upatu, na ndio maana nikasema mwanzoni unaweza ukamuita Nicole Upatu, upatu wa Nicole, ama Nicole na upatu ni sawa sawa, kulingana na kile ambacho kimemkuta kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa watu ambao ni mashabiki wa Nicole, taarifa tu ni kwamba Nicole yuko polisi. Nicole yuko polisi. Sijui tunaelewana. Na amejaribu pia inavyosemekana kwa watu ambao wanafuatilia umbea, wamesema kwamba ameleta mpaka watetezi 6, ama kwa kawaida tunasema maloya 6 watetezi wa kesi yake, lakini mpaka sasa polisi hawajamwachia. Kwa nini? Kwa sababu hii ni kesi ya upatu na serikali hawaitambui. Ni kama mambo ya kuleta janja janja kwenye serikali ya Tanzania. Dada yetu Nicole yuko zake polisi. Tumwombee mazuri ili aweze kutoka polisi.